Asante sana Felista Masai, ni kukaribisha saa hii mtazamaji wa Global TV katika mjadala. Naitwa Aaron Felix, nipo na Mr. Elvans Stambuli, na kikubwa ambacho tunachokiangalia ni kuhusiana na uchaguzi ambao tunaenda kushuhudia unaenda kufanyika hapo kesho. Karibia kata 79 zikiwa zinachagua madiwani wao, lakini jimbo moja la Buyungu kutoka kule Kigoma ambapo ilikuwa linaenda kuchagua, ambapo litaenda kuchagua mbunge mmoja atakaenda kusimama kuweza kutetea katika jimbo hilo la Buyungu. Aaron Felix niko sambamba kabisa na Mr. Evans Stambuli. Karibu sana Evans Stambuli kwa mara nyingine tena.
Nashukuru sana.
Kesho tunaenda kutazamia uchaguzi katika jimbo la Buyungu. Kesho ni tarehe 12 kwa mara ya kwanza. Tunatazama uchaguzi wa aina gani wa ubunge katika karibu vyama 11 vinaingia katika uchaguzi.
Uchaguzi wa Buyungu ni mkubwa, ni mkubwa kwa sababu unataka kureplace au kuziba nafasi ya mbunge ambaye anaitwa Mwalimu Kasuku Bilago ambaye alifariki dunia hivi karibuni. Lakini kubwa zaidi ni kwamba uchaguzi ule si kwamba ni wa jimbo moja tu, lakini pia kuna kata zaidi ya 79 zinaingia kwenye uchaguzi kesho, ikiwa na maana kwamba halmashauri kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, halmashauri 43 kesho zitaingia kwenye uchaguzi, na ni mikoa 24 Tanzania bara itashuhudia kesho kwenye kata mbalimbali wananchi wakipiga kura ili kuchagua madiwani wao. Kwa hiyo ni uchaguzi mkubwa na ni kwa mara nyingine taifa linaingia kwenye gharama kubwa sana ya uchaguzi huu ambao ni kwa mujibu lakini wa katiba ya nchi.
Sasa tunaingia katika uchaguzi wa hapo kesho. Tunaenda kutazama madiwani takriban kata 79, lakini kadhalika vyama 11 vikienda kugombania eneo moja ambalo la Buyungu baada ya kufariki aliyekuwa mgombea katika kile alikuwa akishikilia kiti kile wa Chadema Bwana Kasuku Bilago. Sasa tunapata picha gani kwa gharama ambazo zinazoenda kutumika uchaguzi wa hapo kesho?
Kama nilivyosema kwamba gharama ni kubwa, gharama ni kubwa, lakini ndio demokrasia ilivyo, na ndio maana baadhi ya watu wanasema katiba ibadilishwe ili gharama kama hizi basi ziokolewe badala ya mapesa hayo kutumika kwenye kurudia rudia uchaguzi, kwa sababu kama utakumbuka uchaguzi haya ya majimbo yote 79 na ukiachia hili la Buyungu ambalo bwana au marehemu Milago, Mwalimu Milago alifariki dunia, haya mengine yote ilishafanya uchaguzi, lakini kumekuwa na ile tabia ya diwani hata pengine mbunge kuacha kwa sababu ya sababu ambazo labda za msingi kwake, basi analiacha jimbo, lakini gharama inapokuja sasa inakuwa sio ya yule mbunge au diwani aliyeacha. Gharama tunalipa mimi, wewe na mtazamaji wetu. Kwa hiyo ndio maana watu wanasema kwamba kurekebishwe basi katiba, kurekebishwe katiba iwe kama vile viti maalum, kwa sababu viti maalum kwa upande wa wanawake hata kama mbunge wa viti maalum akifariki dunia hatuitishi uchaguzi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi kule inakuwa na listi ya vyama vyote, percentage yake ya wabunge wanawake. Kwa hiyo wanatangaza tu kwamba fulani au fulani na fulani atachukua nafasi ya mbunge fulani aliyefariki dunia, lakini taifa haliingii ile gharama kubwa kabisa ambayo tunaishuhudia sasa hivi, kwa sababu sasa hivi tunachagua madiwani 79 ni wengi sana, na halmashauri 43, mikoa 24 inaingia kwenye uchaguzi, huku tukikumbuka kwamba ni miaka miwili na nusu tu iliyopita baadhi ya kata hizi zilifanya uchaguzi. Kwa hiyo wito wangu tu kwamba mimi kama mchambuzi niseme tu kwamba kungekuwa na utaratibu basi, wabunge wao wanaona, viongozi wa serikali wao wanaona kwamba uwepo utaratibu fulani wa kuepusha hizi gharama kubwa za uchaguzi. Mimi naamini kabisa kwamba kuna njia ya kidemokrasia nyingine nzuri zaidi ya mbunge akitoka mwenyewe kwa hiari yake, achana yule ambaye amefariki dunia, maanake aliyefariki dunia hakuna njia nyingine.
Kwa nini kusingekuwa na sheria ambazo zingeweza kuwabana zaidi ili wasiweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Maana kunaonekana kama kuna vitu vingine tunaweza tukasema labda ni ujanja ujanja wa watu ambao wanaongea.
Wanataka kufanya.
Kutoka chama na kuingia chama ni hiari ya mtu na katiba inaelekeza vile, lakini sheria sasa ndio itakiwa iangaliwe na watungaji wa sheria ni wabunge. Wabunge ndio waangalie kwamba kumbe wimbi likiwa kubwa la upande mmoja au upande fulani kutoka na kuingia upande fulani, kumbe anayeteseka sio yule, sio wale wenye vyama tu wawili. Wanaoteseka kumbe ni pamoja na wachangiaji wa kodi ambao ni wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo wabunge kwa wingi wao wangekaa sasa warekebishe sheria kwamba mtu akitoka kwa hiari yake basi kuwepo na taratibu zingine, ama kuipa rungu Tume ya Taifa ya Uchaguzi au chama husika basi kifanye replacement au kuziba ile nafasi badala ya hizi chaguzi ambazo kwa kusema kweli ni gharama kubwa sana kwa nchi yetu.
Kumekuwa na kasumba baadhi ya chaguzi ndogo kama hizi, kumekuwa na vituko ambavyo vinakuwa vinatokea, kuibiwa kwa masanduku ya kura, kufanyika fujo za hapa na pale, ili mradi tu uchaguzi uweze kukwama, kama vile tumeshuhudia katika jimbo la Kinondoni juzi kati tu hapa tumeweza kushuhudia fujo za hapa na pale, lakini tumeona kabisa jeshi la polisi lilisimama likasimamia msimamo wake na amani ikawepo na uchaguzi ukatangazwa na mshindi tukamfahamu. Kwa nini kumekuwa na hivi viujanja ujanja za kupirikishana hapa na pale?
Kwenye uchaguzi wa vyama vingi, matokeo kama yale kwanza hayaepukiki. Hayaepukiki, lazima kunakuwa na msuguano wa hapa na pale, lakini kikubwa kabisa ambacho tunakazania sisi watu wa media, na nafikiri ni vyombo vyote vya habari na hata wanasiasa wenyewe ni amani katika nchi. Kwa hiyo uchaguzi huo wa Buyungu sisi tunaombea tu kwamba uwe wa amani, na vyombo husika, vyombo vya ulinzi na usalama, wanasiasa wenyewe wawahimize tu wafuasi wao kwamba wapige kura kwa amani ili mshindi apatikane kwa haki kabisa na atangazwe bila kumwaga damu.
Sawa sawa. Haya ni maneno yake Elvans Stambuli. Leo hii tuko naye katika mjadala. Naitwa Aaron Felix, niko na Mr. Elvans Stambuli, na kikubwa ambacho tuko tukikiangalia kuelekea katika uchaguzi mdogo hapo kesho wa mbunge kutoka katika jimbo lile la Buyungu kule mkoani Kigoma, lakini kadhalika karibia kata 79 zikiwa zinaingia katika uchaguzi wa madiwani. Na wewe pia mtazamaji unaruhusiwa kutoa maoni yako hapo chini, ni kitu gani ambacho unachokiona kuelekea hapo kesho, ikiwa ni maoni yako wewe kama mtazamaji kupitia Global TV. Naitwa Aaron Felix, nikurudishe kwake Felista Msai kuendelea na taarifa habari.